Katika maisha ya mwanadamu, miongoni mwa vitu ambavyo huwa tunasisitizwa sana sana sana, hata kama mtu utashindwa kujizuia, lakini ni muhimu sana kupingana navyo, ni chuki isiyokuwa na faida. Lakini pia dharau si kitu kizuri sana. Asilimia kubwa watu ambao wanakuwa na dharau kwa watu wengine huwa hawafiki mbali. Utaniuliza, mbona kuna wengine wanaonekana wana heshima, wanajali, wanathamini watu wengine, lakini mbona bado maisha yao ni ya kawaida? Yes, ni kweli yanaweza kawa ni ya kawaida, lakini hakuna kitu kibaya kama mtu kuwa mnafiki, lakini pia ukawa na roho mbaya ndani yako, ukawa na chuki kwa watu wengine, ukawa na dharau kwa watu wengine, lakini pia ukawa ni moja kati ya watu wachonganishi. Si kitu kizuri by the way. Haijalishi utakuwa na mafanikio kiasi gani, lakini kama utakosa utu, utakosa nidhamu, utakosa ushirikiano na wengine, bado maisha yako yatakuzidi kuwa magumu. Hatukatai kila mmoja anaweza kawa na msimamo na maamuzi yake. Hiyo ni iko wazi, kwa sababu umri ambao mwanaume unafikia hatua ya kuitwa mwanaume, hakuna mtu ambaye anaweza kukupangia mambo yako. Lakini uzuri Tanzania wanaruhusu mtu kuwa na uhuru wa kutoa maoni yako, isipokuwa tu kuvunja sheria. Sheria mojawapo ambayo hutakiwi kuivunja ni kumkosesha mwingine amani, kumnyima uhuru wa kujieleza, lakini pia kumwona mwingine hafai wala hatakiwi kusikilizwa. Hayo mambo yote licha ya kuwa ni chawa na anajiita chawa Promax wa Diamond Platnumz, Baba Levo ameyakana kwa vitendo. Ni kweli amekuwa mnafiki. Wakati mwingine amekuwa akizungumza mambo ambayo sawa, tunasema akili haijakaa sawa na nini, lakini katika hili naamini tunaweza tukaungana na Baba Levo kwa wengi. Baba Levo ni moja kati ya watu ambao akisimamia ukweli huwa anazungumza ukweli pasi na kujali watu wengine watamtizama vipi ama watafikiria vipi. Moja kati ya kipindi ambacho kinaweza kikawa ni kigumu kwa Baba Levo ni hiki. Licha ya yeye kuendelea na msimamo wake kwamba hatojali furaha yake inatokana na nini, wala hatotegemea furaha itengenezwe na mtu mwingine yeyote zaidi ya Diamond Platnumz. Lakini cha ajabu, mashabiki machawa wengine wanakuja kumwattack Baba Levo na kumtishia kuondoka WCB. Kiukweli yeye ni si msanii wa WCB, iko wazi, hajawa signed under WCB, ila yeye ni msemaji wa maisha na kila kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Kiukweli jamaa amekuwa loyal kwa Diamond, lakini hajawahi kunyamaza kwenye kuzungumza ukweli. Eti leo team WCB ama WCB FC wanakuja kumchukia na kumsema vibaya Baba Levo kisa tu anamsifia Harmonize, kisa tu amesimama katika ukweli kumzungumzia Alikiba, eti kisa anasema kukiwa na maokoto sehemu yoyote ile ambayo yeye atamjengea faida, hata kama ni kwa Harmonize, hata kama ni kwa Alikiba, ikiwa Diamond Platnumz ataruhusu yeye ataenda, watu wanamchukia. Nimekutana na moja ya comment ambayo kidogo binafsi kama kijana imenisikitisha na nisamehe kwa sababu nimeifuta kupitia Hatua TV, lakini pia imesambaa katika mitandao ya kijamii. Huyo mtu inaonyesha amecomment katika peji nyingi sana. Nikinukuu anasema, miongoni mwa watu ambao ni wanafiki na hawafai kuendelea kukaa WCB ama kuwa karibu na wasanii wa WCB ni Baba Levo. Diamond Platnumz, fumbua macho, huyu mtu anakuja kwako kwa ajili ya kula pesa tu, wala hakutakii mema. Huyu ni mnafiki. Interview zingine anamsifia Alikiba. Alikiba alishawahi kumdhalilisha mbele ya watu kwamba ni mnafiki, hamtaki wakiwa Kigoma, lakini bado anajipendekeza. Na ninyi Hatua TV, acheni upuuzi. Huyu mtu si wa kumzungumzia wala hamtakiwi kuweka habari zake hadharani kwa sababu ni mpotoshaji. Dash dash dash, hapo akaweka tusi ambalo siwezi kulisoma. Alafu akasema kuanzia leo mimi kama mtaposti habari za Baba Levo akimsifia Harmonize ama akimsifia Alikiba, sitoangalia chaneli yenu kwa sababu huo ni unafiki, hamwezi kutudanganya kwa sababu Baba Levo anawanafikia, anamnafikia Diamond Platnumz. Akaandika mengi sana sana sana, mengine na matusi ndani yake, kitu ambacho kilinilazimu kuiondoa hii posti. Sasa turudi kwenye uhalisia.
Labda tu nikutaarifu ndugu mpenzi mtazamaji, wewe ambaye unaandika jumbe kama hizi ama na wale wengine ambao mnaenda kumshambulia Baba Levo katika peji yake. Baba Levo siku zote alisema hata kama mtataka aondoke WCB, hataondoka kwa sababu mtu pekee ambaye ana uwezo wa kumuondoa pale ni Diamond Platnumz. Na anasema Diamond Platnumz mwenyewe si kwamba anamzuia Baba Levo kufanya vitu vyake vingine, na ndio maana amekuwa na deals nyingine, lakini katika ukweli lazima uzungumzwe. Of course amesimamia kwenye ukweli kumsifia Harmonize. Huwezi ukasema utataja top 10 artist ndani ya Tanzania umkose Harmonize. Huwezi ukasema unataja wasanii bora wakongwe na wenye nguvu wenye ushawishi mkubwa zaidi Tanzania akosekane Alikiba. Huwezi ukasema unataka utaje wasanii wakubwa ndani ya nchi hii akosekane Rayvanny, utakuwa ni muongo. Mbona kipindi ambacho huwa anamtukana na kumsema vibaya Harmonize watu hawazungumzi? Je, si vema ama haitakiwi kwa Baba Levo kumsifia msanii mwingine mbali na Diamond Platnumz? Ni swali la kujiuliza. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo nampongeza huyu jamaa, yeye anacheka na wala hajali, kwa sababu hata ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo mpaka leo hii bado yeye anasema kwake shangwe zinaendelea na mambo mengine mengi sana yanafanyika bila yeye kuogopa ama kuhofia jambo lolote. Miongoni mwa kitu ambacho watu hawakifahamu kuhusiana na huyu jamaa, huwa hakurupuki. Baba Levo ni kweli wakati mwingine anaongea maneno yasiyo na maana kama watu mnavyozungumza. Leo tu hapa ametoka kuweka wazi kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya yeye azidi kusimama na kuwa tofauti na machawa wote, kwa sababu yeye si mnafiki. Anasema kwa mfano leo hii ameshare picha ambayo inaonyesha Diamond Platnumz na bwana My Baby ya Diamond Platnumz, ambao ni ndio video yenye tafutwa zaidi kule Nigeria, imekuwa namba 1 kwenye most popular. Na hapa akasema habari sahihi kwa wakati sahihi. Huu ni muda ambao Diamond Platnumz anaenda kufumua Nigeria yote, na akasema hata iweje bado yeye hatoacha na kamwe hawezi kuacha vyovyote vile. Sasa kuna kitu ambacho kimeendelea katika usiku wa house party ambayo waliifanya kule wakiwa pamoja na bwana Diamond Platnumz, lakini pia akiwepo Baba Levo na mashabiki wengi tu ambao walijitokeza akiwepo Jux. Wakasema Baba Levo ni kama hakutaka mtu mwingine yeyote awe karibu na Diamond Platnumz, wakati yeye mwenyewe akifanya interview wakati mwingine anamnafikia Diamond Platnumz, which is not true. Hakuna mtu ambaye hafahamu kwamba Baba Levo amekuwa ni loyal kwa Diamond Platnumz. Si kwamba namtetea, hapana, nampenda kwa sababu anasimamia kwenye uhalisia wake kwamba yeye amekubali ni chawa Diamond Platnumz ndio, lakini huwezi kuniambia kwamba Baba Levo aache kumsifia Rayvanny, Baba Levo aache kumsifia Harmonize, Baba Levo aache kumsifia Alikiba hata kama anafanya vizuri. Kwa mfano amesisitiza na kuweka wazi juu ya beef linaloendelea ama juu ya competition ya muziki inayoendelea kati ya Alikiba na Diamond Platnumz kwamba watoto wengine wakae pembeni. Hii vita si ya jana wala si ya leo. Alikiba na Diamond Platnumz ni watu ambao wameijua hii beef na wameanza nayo muda mrefu. Si vema kwa wengine kuingilia ingilia ovyo, lakini watu wanamjia na mapovu, oh ni mnafiki, hutaki kuona maendeleo ya Diamond Platnumz. Lakini je, unadhani Baba Levo anaweza kamwangusha Diamond Platnumz ama Diamond anaweza kamwacha Baba Levo? Ni kweli Diamond ana pesa kubwa na anafanya promotion kwa gharama kubwa, lakini pia huwezi kuondoa ukweli kwamba uwepo wa Baba Levo kwa Chibu Dangote Diamond Platnumz ni muhimu hata kuliko unavyofikiria. Sawa, ninyi ni mashabiki, mnasema ni team WCB lialia, hampendi kuona mtu mwingine yeyote azungumziwe na mtu ambaye yupo WCB. Hey guys, music hii si vita ama si ugomvi, huu ni ushindani. Na ndio maana kuna kipindi ilifikia hatua kwamba hata kwenye siasa kitu kinachofanya watu wanakuwa kwenye ugomvi sana ni kuweka neno upinzani badala ya ushindani. Wale watu wanashindana kwa hoja, hata hawa wanashindana kwa kazi nzuri za kimuziki. Huwezi ukaniambia Diamond atasimama bila kuwepo na ushindani wa hawa watu. Huwezi kuniambia Diamond atazidi kuwa msanii bora bila kuwepo changamoto ambayo anaipata kutoka kwa wasanii wengine. Binafsi naamini kwa wale ambao Wanaweza kawa na michango yao pia. Je, Baba Levo anasema hata aondoke WCB, bado hata mumtishie kumuondoa WCB, hakuna anayeweza kumtoa zaidi ya Diamond Platnumz, na kamwe hatoacha kuzungumza ukweli. Waona maoni gani juu ya hili? Acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe, lakini pia share na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.